Assume kwamba Ibra angefanikiwa Konde Gang, walimwahidi vitu vikubwa, alafu vivyo vitu vikubwa vikawepo na akavipata. Kwa hiyo asingetuambia kwamba aliwahi kuitwa chumbani. Why now aje atuambie kwamba aliitwa chumbani akakataa kwenda eti kwa sababu wameshindwana na Konde Gang? Maana yake ni kwamba angefanikiwa, pengine angetoa hicho ambacho aliambiwa atoe akakataa. Kumchafua mtu sikuona kama kulikuwa na haja ya kusema kwamba Harmonize alimuita chumbani afu akakataa. Tukiacha hicho kitu, Ibra amekosa point za kuargue. Ningekuwa mimi ni Ibra, ningekuwa na point za kutosha mno za kuargue. Kuna kitu kinaitwa value for money. Ibra ana claim kwamba anadaiwa 1 billion shillings. Yani Konde Gang amemwambia kwamba ili uvunje mkataba tunahitaji bilioni 1. Point za kuargue kwa Ibra ni kwamba je, kuna kitu kinaitwa value for money kwenye mkataba wake? Unaponiambia, yani Ibra anapoambiwa yeye alipe bilioni 1, ana thamani ya bilioni 1? Kwa sababu yes, anavunja mkataba, anataka kuondoka, ameambiwa toa bilioni. Yeye kama Ibra katika maisha yake ya mziki aliyokaa Konde Gang, let's say miaka 2, amewahi kuingiza bilioni kupitia Konde Gang? Sasa anapoambiwa kwamba alipe bilioni na hajawahi kuingiza bilioni, ndio kesi ya kwenda kuargue mahakamani. Na maana mimi nawashauri wasanii, mnapotaka kusaini mikataba ya aina yoyote, anayekusainisha mkataba ana wakili, wakili wake ameandika mkataba wake. Wewe tafuta wakili wako aidhinishe mkataba wako, agonge muhuri wa Commission of Oaths kwamba huu mkataba umekuwa approved na lawyer, kwamba kuna kitu kinaitwa value for money ndani ya mkataba. Kwa sababu unaponiambia mimi nilipe bilioni, je, mimi nina thamani ya bilioni? Katika maisha niliokaa kwenye lebo yako niliwahi kuingiza bilioni? Kwa tunapokosa point of argument, sasa nini kinatokea? Tunarudi sasa kulia kwa wananchi. Ndio unaona Ibra anarudi kulialia kwetu sisi wananchi wamsaidie amlipe Konde Gang. Anachosahau kwamba mkataba wake na Konde Gang ni mkataba wa kibiashara. Mkataba wa kibiashara unadiskasiwa mezani kwamba mimi nataka kuondoka, ninapotaka kuondoka naomba nivunje mkataba. Navunjaje mkataba? Navunja mkataba kwa kulipa hela. Hela mnaotaka nilipe mimi ni bilioni 1. Sina uwezo wa kulipa bilioni 1 kwa sababu obvious sina uwezo wa bilioni 1 na sijawahi kutengeneza bilioni 1 ndani ya Konde Gang. Naomba nilipe milioni 100. Milioni 100 yenyewe nayoilipa sina uwezo wa kuilipa yote, naweza nikalipa ndani ya miaka 5, miaka 6, miaka 7 au miaka 10. That's how you argue contract business or business contract. Mkishindwana mezani, kama Konde Gang na Ibra wameshindwana, wanakwenda mahakamani. Mahakamani, msanii anayetaka kuvunja mkataba anatafuta wakili. Kampuni ambayo imegoma kuvunja mkataba wake inatafuta wakili. We meet in court, we discuss, tunavunja mkataba mahakamani. Lakini hii story ya wasanii wanapoondoka kwenye lebo wanakuja kulia in public tuwasaidie, wakati ule ni mkataba wa biashara ambao aliusaini mwenyewe na anaona hauna thamani, aende akauvunje mahakamani. Akishindwa kudiscuss mezani, let's go to court. Ndio maana muda wote nawaambia wasanii wawatafute watu wenye akili na uzoefu na elimu, wakae nyuma yao wanapoingia kwenye nini, kwenye mikataba, kwa sababu ukiwa na manager professional, unapoingia kwenye contract atakwambia kwamba hii contract tunayoingia haina thamani ya fedha, there is no value for money. Tunaingia kwenye contract, tunataka kufanya nini kwenye hii contract? Kwa sababu wewe unaposema mimi nilipe bilioni 1, nalipa bilioni 1 kwa kipi nilichokuwa nacho? Sina hata uwezo wa kuafford gari ya milioni 50, sina uwezo hata kuafford gari ya milioni 30, sina uwezo kama anavyosema dogo, hana uwezo wa kumtibia 50,000 mama yake hayuko hospitalini. Maana yake ni kwamba mkataba wake alioingia na Konde Gang haukumsaidia chochote. Kwa kama mkataba haukumsaidia chochote, hauna value for money. Kama huna value for money, why do you pay bilioni 1 kama huna uwezo wa kuingiza wewe bilioni 1? Kwa sababu ili uvunje mkataba kwa bilioni 1, maana yake ni nini? Wewe uwe na uwezo wa kutengeneza zaidi ya bilioni 5 kwenye akaunti yako kutokana na huo mkataba. That's how business is. Sasa tunashindwa kuargue mikataba ya biashara kibiashara kwa sababu gani? Kwa sababu hatuingii kwenye mikataba ya kibiashara kwa dhumuni la biashara, tunaona kama ni msaada. Wasanii wenye vipaji, tafuteni management zenye uzoefu, experience na knowledge ziwasaidie kwenye mikataba yenu, itawasaidia kupunguza hii migogoro.